Karibu Tuzo Online.
Rizika Young African dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Azam Complex. Tuko na Sam Simba, shabiki ndaki ndaki wa Simba. Kwanza umeonaje mchezo wa leo?
Mpira ulikuwa wa kimbinu zaidi, mpira ulikuwa mzuri. Ukiangalia approach ya Gamondi aloingia nao alikuwa hana tofauti na mchezo ambao ulichezwa kule Kaitaba. Aliingia na mabeki watatu, maana yake ni kwamba alikuwa anamheshimu Minziro. Kwa sababu katika kumbukumbu zangu Minziro ni Michel Gamondi amecheza na beki watatu katika mechi tatu. Amecheza na majanti wakubwa katika bara la Afrika, National Ahali kwenye makundi, akacheza na Mamelodi na amecheza na Kagera Sugar. Kwa maana aliwaheshimu sana Kagera Sugar kwa sababu wana dominate sana mpira. Mwisho wa siku Yanga ni kubwa kuliko Kagera. Yanga wanatoka na alama tatu, wametoka na clean sheet nzuri tu ya goli moja. Ndio.
Unaonaje kwanza? Ni kama wewe kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wamebanwa sana Kagera. Ina maana kama watu wameanza kuifahamu Yanga namna ambavyo wanacheza.
Of course Gamondi alivyokuwa ameweka mabeki watatu, aliona kwamba kuna mtu mbele anahitajika wa kwenda kuwa place, aongeze nguvu kuwa place Kagera Sugar. Na hilo aliliona kwa sababu ule ni fundi na ile ni kazi yake. Alikwenda kumuongeza Mudathiri ya Haya. Sijui unaelewa, alimtoa Dickson Job kumweka pale Mudathiri ya Haya, ina maana alikwenda kuwa place sana Kagera Sugar, wakawa hawapandi, wakawa na mshambuliaji mmoja tu mbele ambaye ni Chirwa. Nini maana yake? Ina maana alikuwa amewaruhusu sasa Yanga kuweza kuwa place, na light kama Yanga wangekuwa na utulivu wa kuweza ku clear zile chance ambazo wamezipata, wangetoka na idadi kubwa ya magoli. Lazima tukubali Yanga ni wako bora katika msimu huu, kila kitu, yani kila sehemu Yanga wana 100%. Kwa hiyo unapocheza na Yanga lazima uwe na discipline vile vile, uangalie katika zone kila idara uwe uko timamu. Bila hivyo wanaweza kukuadhibu. Lakini kwa siku ya leo mimi nampa credit kubwa sana kocha Minziro kwa jinsi gani ambavyo amewatrain vijana wake na kuweza kutoa upinzani mkubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wamejaribu kupata shida sana kuweza kupata ile goli. Mwisho wa siku Yanga wanazidi kujitengenezea mazingira ya ubingwa. Ina maana gani ubingwa wa leo? Wana maana kwamba kesho endapo wale wapinzani wao wa karibu Simba na Azam endapo wakidondosha au wakisare mechi ya kesho, ina maana Yanga anakwenda kutangaza ubingwa kwenye mechi ya Mtibwa Sugar. Ina maana moja kwa moja msimu huu Yanga mechi ya tarehe 13, endapo mechi ya kesho itakuwa pacha, Yanga tarehe 13 anakwenda kutangaza ubingwa wa NBC Premier League.
Sasa ukiangalia sasa mbio za ubingwa msimu huu kama rais ulivyoizungumzia, vita ya mshindi wa kwanza ilikuwa mwanzo unasema uko wazi, mpaka sasa hivi bado unashikilia msimamo wako kwamba bado race za ubingwa ziko wazi sana.
Kwa mtazamo wangu mimi nikiangalia kwenye makaratasi bado ubingwa huu naweza nikasema kwamba Yanga tayari ni bingwa, anastahili kupewa kikombe chake, lakini kwenye pitch lolote linaweza kutokea, kwa sababu mpira una matokeo kikatili sana. Unaweza ukasema leo Yanga tayari, lakini mwisho wa siku wachezaji kesho na kesho kutwa wakawa tofauti na kile kitu ambacho wao wanategemea kukipata kwa wachezaji wao. Kwa hiyo lazima ubakishe maneno, lakini kwa 99% mimi Yanga tayari wame deserve kuwa mabingwa kwa msimu huu.
Upewe nafasi ya kumchagua man of the match kwenye mchezo wa leo, utampa nani na ni kwa nini?
Of course mimi lazima niondoke na Mudathiri ya Haya kwa sababu ndo ameibeba mechi ya leo kwenye mabega yake, mwisho wa siku kuipa klabu yake point 3 za umuhimu sana katika mechi ya leo. Kwa hiyo Mudathiri ya Haya mimi naweza kusema ndo man of the match katika mechi ya leo.
Watu wamemtupia lawama sana referee, pengine umeona kuna makosa ya wazi ambayo alikuwa akiyafanya labda.
Of course kuna vitu ambavyo vilikuwa, lakini mmoja mtu ambaye alikuwa ameleta shida sana Lazmin, ambaye ndio alikuwa hii goli la pili ambaye amefunga Gwede ilikuwa ni clear goli, lakini tunasema kwamba ni makosa ambayo waamuzi wetu wanayaendeleza siku hadi siku. Sijajua kwa sababu gani, japo unaweza kusema kwamba kuna makosa ya kibinadamu, lakini sasa why yanakuwa ni kila siku wao tu waamuzi. Mwisho wa siku lazima tukubali matokeo, wale ni binadamu nao makosa yanajitokeza. Binadamu yoyote lazima tukubali kwamba huwa anafanya makosa ya kawaida.
Pressure ya kwenda kugombania sasa taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara limeshamalizika kama vile. Ufungaji vita imekuwa ni kubwa sana hapo, namuona Stefan Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Pengine Azizi ana pressure ya kwenda kwa kiatu msimu labda ukimwangalia.
Of course pressure ipo kwa sababu na yeye vile vile ana hamu ya kujitengenezea sayari yake kama mchezaji. Ana hamu ya kuweka kwamba mimi niwe top scorer wa ligi kwa msimu huu. Kwa hiyo mimi naamini bado kuna changamoto kubwa, na mechi ya leo nafikiri Faisal Salum ameifuatilia, na yeye kesho labda anaweza akawa kwenye kiwango, hatujui atakuwa kwenye kiwango gani cha kuweza yeye Mpinzani wake ambaye ni Aziz Ki. Yote kwa yote bado mimi nahisi kwamba kila mtu bado anayo nafasi. Bado mechi ziko nyingi. Mmoja siku unaweza kukuta akapiga hat-trick akamka vizuri, akamwacha kwa gap kubwa mwenzake. Kwa hiyo mimi naamini bado Aziz Ki ana nafasi, Faisal Salum ana nafasi.
Yao Attohoula Kouassi unaionaje kiwango chake? Raisi
Yule ndo mchezaji wangu bora katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mimi ukiniambia mchezaji wangu bora katika hii ligi, na naamini kabisa kwamba TFF bodi ya ligi, yule mchezaji ni beki bora.
Yao.
Kwa ligi, naam, mimi hapa ni shabiki wa Simba, lakini naangalia mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Siwezi kuficha hisia zangu kwamba mimi namkubali sana Yao Kouassi, kwa sababu kile kitu anachokifanya unamuona kabisa ni mchezaji ambaye anaipambania timu yake, anapambania nafasi yake, anajua nini kimemtoa kwao kuja kuipambania logo ya Yanga, ni kwa jinsi gani anajua anapata mshahara kwa sababu ya kazi yake. Kwa hiyo naamini kabisa kuna watu walifuatilia klipu ya Kibwana Shomari, alisema hivi kazini kwake kuna kazi, kwa sababu yeye mwenyewe ameridhika na yule mchezaji ambaye amekuja kucompete namba yake. Kwa hiyo hana budi kumsifia kwa kile kiwango ambacho anakionyesha.
Kwa hiyo kama tuzo ya beki bora msimu huu anatakiwa apewe yeye.
Of course, kwa sababu kwanza ni maassist wewe ukiangalia ni beki ambaye ana maassist mengi, ambaye ana compete nafikiri na Kipre Junior. Kwa hiyo ukiangalia kila kitu, maana ukitaka kujaribu kumpa mtu nafasi nzuri, angalia namba zake zinasoma, unamnyima vipi? Namba zake zinasoma. Kwa hiyo ina maana mimi Yao Kouassi, mimi kwa kila kitu naamini kabisa ni beki bora kabisa, na ni chaguo langu mimi katika beki bora ambaye anastahili kuwa namba 2 bora katika nchi yetu.
Tuzo ya MVP msimu huu unadhani kuna haja ya kumuongeza Maxi Mpia Nzengeli?
Max Mpia Nzengeli katika MVP anaingia kwa sababu ana namba pia zinamruhusu, na ukiangalia pale Aziz Ki labda unamchukua na Maxi, unamchukua labda na naamini kabisa kuna watu walifuatilia klipu ya Kibwana Shomari, alisema hivi kazini kwake kuna kazi, kwa sababu yeye mwenyewe ameridhika na yule mchezaji ambaye amekuja kucompete namba yake. Kwa hiyo hana budi kumsifia kwa kile kiwango ambacho anakionyesha.
Kwa hiyo kama tuzo ya beki bora msimu huu anatakiwa apewe yeye.
Of course, kwa sababu kwanza ni maassist wewe ukiangalia ni beki ambaye ana maassist mengi, ambaye ana compete nafikiri na Kipre Junior. Kwa hiyo ukiangalia kila kitu, maana ukitaka kujaribu kumpa mtu nafasi nzuri, angalia namba zake zinasoma, unamnyima vipi? Namba zake zinasoma. Kwa hiyo ina maana mimi Yao Kouassi, mimi kwa kila kitu naamini kabisa ni beki bora kabisa, na ni chaguo langu mimi katika beki bora ambaye anastahili kuwa namba 2 bora katika nchi yetu.
Tuzo ya MVP msimu huu unadhani kuna haja ya kumuongeza Maxi Mpia Nzengeli?
Max Mpia Nzengeli katika MVP anaingia kwa sababu ana namba pia zinamruhusu, na ukiangalia pale Aziz Ki labda unamchukua na Maxi, unamchukua labda na Faisal Fei Toto, ni wachezaji ambao wanastahili kuwa ma MVP ambao wanafanya vizuri, kwa sababu unaangalia mchezaji anaipambaniaje timu, amefunga magoli mangapi, sijui unanielewa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mimi naamini Maxi Mpia Nzengeli anayo nafasi ya kuingia kwenye nafasi ya kugombea MVP.
Mimi nikushukuru sana.
Asante brother.